Hajui lolote lile. Yaani hizo ni hisia zako.
Kweli?
Kabisa. Patrick hajui chochote kile. Hajui, yule ni mwanangu, mimi namfahamu. Nimemzaa, amekaa miezi 9 tumboni. Ninamjua A to Z. Hajui. Hizo ni hisia zako tu.
Ila tu makini. Tusije tukaumbuka mtena kweupe shoga yangu.
Wakumbuka ni nani? Mimi mwanama Nyanza niliyekaa kwenye vilindi 12. Niumbuke mimi? Hapana, hilo sawa. Siwezi kuumbuka. Hilo jambo niachie mimi. Siwezi kuumbuka. Yaani usijali, uko na mtu sahihi na wakati sahihi. Unasikia shoga yangu? Usijali. Tutakuwa makini lakini hatutaumbuka ng'o.
Sasa shoga yangu, mimi nikuache.
Mbona haraka hivyo bwana Suma?
Nimeacha mume wangu, nimemwacha ndani hajaenda dukani.
We, umemwacha amelala ndani?
Eh.
Hajaenda kazini leo?
Hajaenda.
Cho.
Sasa hapa nimetoka ni kama vile naenda dukani. Kama nipo nipo.
Shosti, kama yumo ndani. Shosti, siwezi kung'ang'ania. Inabidi uende.
Magange gange. Magange gange.
Akavute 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 akavute. Aje nini katupye tupye. Akatupye tupye akatupye akatupye tupye akatupye. Akavute vute akavute akavute vute akavute akavute vute akavute akavute vute. Mkuu. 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 Namekuja mwanyawa mkuu. Na maana nicho mwanyawa mkuu. Mkuu, niko na shida. Shida inanikanyaka mkuu. Nahitaji msaada wako. Naona kila siku zinavyozidi kwenda, huyu binti anazidi kuwa kichomi kabisa katika maisha yangu. Natazalilika mkuu, natazalilika mimi. Kama hivi leo ametoka, sijui hata alikoenda. Na kila nakitazama katika dira zangu, simuoni kabisa mkuu. Nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa. Naomba unisaidie mkuu.
Kuna kitu ambacho umekosea wewe mwenyewe. Kosa ulilofanya, ulitoa damu ambayo sio damu yako, ni ya dada yako, na sasa unatakiwa tena utoe, ila hiyo damu unataka kuitoa sio damu yako, itakusumbua sana damu ya binti huyo. Na hilo ndio kosa ulilolifanya, ila nakupa nguvu.
Ndio mkuu, ndugu yangu.
Nguvu hiyo ni dawa. Dawa ambayo nitakayokupa ukifika, kabla ya mambo yote, unainyunyuzia pale mlangoni.
Ndio mkuu.
Ila usivuke kwa miguu yako mwenyewe.
Ndio mkuu.
Kuna yule kijana ya kupasa na yeye pia umpange, maana anapokuwa na yule binti anapoteza nguvu zako mara tatu za kichawi, unashindwa kufanya. Ndio maana ukimtafuta umuoni. Sasa baada ya hapo, ili uweze kukamilisha urudi uwe kwenye ubora ya kupasa uweze kulala na yule kijana. Tumeelewana?
Lala na kijana gani sasa mkuu?
Kijana yule yule Anatembea na binti yako.
Mambo kaa ajabu. Mambo kaa ajabu. Ni aibu mkuu.
Ili ufanikiwe, hiyo ndio inakupasa ufanye.
Nasalilika ise. Anoma hiyo.
Hilo ndilo jukumu lako ya kupasa ufanye kama jinsi inavyopaswa kufanywa.
Sitaweza. Kijana mtoko yule kabisa jameni. Naomba nipatilie kabisa adhabu mkuu.
Haiwezekani. Hilo ndio jukumu lako ili uweze kupata kile unachokitaka. Lazima ufanye hivyo.
Yule kijana ni mtoko sana kwangu.
Tofauti na hivyo sina cha kukusaidia.
Natazidi kusalilika mkuu.
Hakuna msaada tofauti na huo. Ukishindwa utazidi kuharibikiwa.
Hapana. Ila sasa nitafanya yani yule kijana kabisa yule. Hapana, ni kujichafua tu, ni aibu, ni aibu.
Magange gange magelela. Magange gange. Magange gange. Magange gange magelela. Magange gange.
Ndio kama hivyo Mama Patrick.
Yaani wewe mwanamke nakushangaa sana. Yaani Mama Sara ndio hicho ulichoniitia usiku wote huu, nimeacha shughuli zangu. Nafikiri unaniambia kitu cha maana, kumbe unakuja kuniambia upumbavu. Yaani wewe Mama Sara utembee na mwanangu, sio kwa manufaa yako wewe mwenyewe, kwa faida yako. Hilo halitawezekana. Yaani jitu zima halina hata akili, mtu mzima ovyo wewe bibi wewe. Tena ukome. Yaani Mama Sara ujana ule na watu wengine. Halafu uzee wako uje umalizie na mwanangu. Hilo sahau kabisa. Tena ukoma bibi wewe, koma ukomae.
Anasemaje? Anasemaje Mama Patrick?
Haujasikia?
Anasemaje Mama Patrick?
Hujasikia?
Alafu kumbe wewe huwa ni mpumbavu eti.
Pumbafu wewe.
Uko mjinga kabisa, sijawahi kuona.
Ujinga utoke kwako uje kwangu.
Sasa wewe mimi kutembea na mwanao linalo kuuma ni nini?
Kwa hiyo unaona ni sawa eti? Hamna cha ajabu hapo, sio?
Kuna ajabu gani? Ng'ombe azeeki maini ndugu, ng'ombe azeeki maini.
Hivi una akili kweli? Yaani umezunguka kote huko mtaani, hujaona mtu akutembea naye mpaka utembee na mwanangu. Patrick, yule si ni kama mwanao.
Wewe hujawahi kutembea na katoto ka mtu wewe kadogo?
Sawa, lakini kama mtu mwingine sio mimi, sio kama kwa wewe, sisi ni marafiki. Katoto ka mwingine haina shida kwa sababu kadi la kliniki si analo mama yake.
Aha, kumbe.
Mimi sina, lakini sio wa kwa damu yangu.
Kumbe. Wa kwako wewe anauma.
Wa kwangu siwezi.
Wa kwako anauma.
Siwezi.
Ehe, damu yako na wewe.
Kwa hiyo unataka kulipa kisasi?
Nalipa kisasi cha nini? Haya ni masuala ya kikazi tu. Unashindwa kuvumilia kidogo mtu apate abusti mambo yake akaende.
Wewe huna akili wewe. Hakuna kitu ambacho nitaruhusu ufanye kwa Patrick. Na kwa maana hiyo, kwa sababu hiyo, kuanzia sasa mimi na wewe basi. Masuala ya kazi, masuala sijui ya nini, tusijuane. Sitaki upumbavu wako.
Haunitishi, haunitishi.
Ni mtu mzima ovyo, tena koma, tena koma bibi wewe, ukome ukomae.
Nakwambia hivi Mama Patrick haunitishi chochote.
Ha.
Ila Mama Patrick unanichekeshaga sana. Huyo mwanao naye ni hasara.
Ndio.
Ni hasara.
Unataka kumfanyia nini?
Huyo naye ni mtu sasa wa kusema kwamba eti anatisha sana, anapendeza sana.
Kwa hiyo unamtaka wa nini sasa?
Hima yonene. Yaani nywele zile kama fyagio la shetani mimi nikae tina mind. Ni kwa ajili hiyo tu ndugu.
Eti, oh, mimi nimeambiwa na mkuu kwamba nitembee na Patrick.
Wacha kunibania tupua.
Mwanangu, HB wangu atembee na wewe, akupeleke wapi?
Anakaa unampania nani utatupua tutoko tutoko wewe? Unampania nani utatupua tutoko tutoko?
Ni wewe mwenyewe unasababisha.
Wewe mimi na pua nzuri kama ngumi ya mtoto mchanga.
Hiyo pua nzuri.
Yaani amekaa na tiapula vijimaneno ndani mwangu kweli. Nampeleke wapi huyo mwanao mbaya mbaya huyo wewe? Vumilia basi mwanamke. Au unamtaka wewe sasa?
Sasa nikwambie tena ukome. Hiyo kauli yako.
Aisee koma mwenyewe.
Ikome kabisa kuanzia leo. Koma kama ulivyokoma kunyonya kwenye ziwa.
Mayo, mayo.
Subiri nikwambie.
Kuna watu hawakomaki, sio mimi sasa.
Subiri nikwambie sasa. Umesikia Mama Sara?
Nini?
Ni hivi?
Yeah.
Kuhusu kutega dawa ulioniambia haina shida. Wewe chukua dawa zako, tega hapo mlangoni, na naamini muda huu Sara hawezi kuja. Kesho asubuhi atakuja ataruka ile dawa. Lakini habari za kutembea na Patrick hiyo ondoa kwenye akili yako.
Alafu unajua uwaga na kuvumiliaka sana wewe, na kuvumilia sana na uto tukitole twako unakaa ni sonta sonta mimi.
Sahau kabisa. Sahau. Nimesema usahau na siwezi kubali.
Kama unataka tupandishiane hapa, unaniletea faipo mimi.
Pomba tena uniache. Wewe bibi wewe. Faibo unaniita nafikiri unaniita kitu cha maana kumbe upuuzi.
Unaniletea faipo mimi. Alafu ulifikiriaka mimi ni fala eh?
Pumbafu mkubwa wewe.
Shetani mkubwa wewe.
Kwanza kama nataka kusahau na nilichokusikia umekuja nimeshanichanganya akili.
Ndio maana kila ukija hapa mwanangu anakujua umekaa umepigwa muhuri mpaka kwenye tujicho.
Pumbafu.
Tujicho tutuku tumonena kana chongwa kamdomo karefu kama kisu cha buchani. Yaani unajifanya unisikii sana. Hivi jana umefika hapa saa ngapi? Na umeamka sasa hivi asubuhi tu wewe uko kwenye wanja. Unajipotoa unataka kuondoka tena eti?
Shikamoo.
Shika yako. Sara, nataka uniambie umeingia saa ngapi hapa jana usiku?
Jana sikuondoka hapa nyumbani, nilikuwepo ndani tu.
Ila sasa unataka kunifanya mimi mjinga eh? Sara unacheza na network. Sara ukiamka wewe una kioo. Sara ukiamka una wanja. Sara ukiamka una lisi kupuki.
Mama, sasa mimi si mtoto wa kike na kujipamba na kwenyewe ni shida.
Kwa hiyo mimi ni mtoto wa kiume. Nini? Hii.
Patrick.
Kosha.
Patrick. Patrick.
Vimeumana.
Mama, mbona sielewi? Patrick.
Amekufa.
Mama mwenyewe sielewi.
Ayo vimeumana.
Patrick.
Ayo vimeumana. Nalia hata machozi hayatoki. Tunalia mno kazini. Tunalia mno kazini. Ayo.
Patrick. Mama nini?
Wewe si tulikuwa
Sasa sasa nini sasa uone kama mtu kadondoka hapa nyumbani kwetu?
sinipande kichwani kama vimeumana. Vimeumana. Mambo yameharibika, mambo yameharibika. Mambo.
Ba mchungaji.
Naam.
Ndio kama nilivyokuelezea hapo kwenye simu nilipokupigia. Mtoto mwenyewe ndio huyo. Kama unapoona hali yake.
Ndio. Na huyu?
Mama yake.
Labda nitaka kujua. Mama, mazingira ya huyu mtoto, yani matembezi yake, anavyokuwa anacheza na wenzie na huko alikokuwa, kutaka kujua tatizo hili limeanza lini.
Kiukweli mchungaji, huyu mtoto alikuwa ni mzima kabisa. Ila siku moja alijiwa na rafiki yake, wakaenda kutembea. Mimi nikuja kushangaa mtoto anarudi anapiga kelele anasema, mama usiniache, mama usiniache, ukiniacha nitauawa, nitauawa. Kwa hiyo tangia hapo mtoto hali ikazidi kubadilika. Kadiri muda ulivyokuwa unaenda na mtoto anabadilika mpaka dakika hii unavyomuona. Mchungaji, naomba unisaidie.
Sasa mimi msaada wa kusema nikusaidie, Nina swali moja kwako.
Ndiyo.
Unamwamini Yesu?
Namwamini.
Unaeleza, usiwe na mashaka. Kama unamwamini Yesu, unasema namwamini Yesu.
Ndiyo.
Kwa sababu kama unakuwa na mashaka, unasema labda unataka kujaribu, Mungu hawezi kukutendea.
Namwamini Yesu. Ndiyo, namwamini mchungaji. Msaidie, msaidie mtoto wangu apone.
Sawa. Nitasema neno moja. Biblia inavyoeleza katika kitabu cha Yohana 3:16. Yohana 3:16 inasema, nisikilize. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ambaye ndiye Yesu. Yesu ndiye atakayeweza kumponya huyu mwanao. Ndio maana nimesema sio mimi naweza kuponya huyu mtoto. Yesu nayemwamini mimi ndio nimekuambia unamwamini Yesu. Sasa Yesu huyo ndio anakwenda kumponya mwanao. Sasa nifuatilize kwa yale ambayo nitakwambia uyazungumze. Kwa sababu umesema unamwamini Bwana Yesu. Na Yesu ndio anakwenda kutenda muujiza, sio mimi. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, Naja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimekukimbilia wewe.
Nimekukimbilia wewe.
Nifute katika kitabu cha hukumu.
Nifute katika kitabu cha hukumu.
Uniandike katika kitabu chako cha uzima.
Uniandike katika kitabu chako cha uzima.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Namkana shetani.
Namkana shetani.
Namkataa.
Namkataa.
Na mambo yake.
Na mambo yake.
Sitamrudia tena.
Sitamrudia tena.
Yesu, ninakuamini wewe.
Yesu, ninakuamini wewe.
Nimekukimbilia wewe.
Ninakukimbilia wewe.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ninakutegemea wewe.
Ninakutegemea wewe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, binti huyu Najma namweka mikononi mwako sasa. Ninapisha kila nguvu ya adui sasa katika jina la Yesu.